Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena ule wa Rhapsody ya Uhakika, na somo letu linasema kwamba wasilisha hoja zako za msingi. Tutakwenda kujifunza ni namna gani unawasilisha hoja zako za msingi kwa Bwana, na tutasoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21, na unasema, leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Katika kitabu cha Luka 7 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7 inasimulia hadithi ya ajabu kuhusu akida na mtumishi wake. Yesu alikuwa amemaliza tu kufundisha na kuingia Kapernaum, ambapo mtumishi wa akida alikuwa mgonjwa sana, karibia kufa. Yule akida alimhangaikia sana mtumishi wake. Aliwatuma wazee wa Kiyahudi kumwomba Bwana aje kumponya mtumishi wake. Wazee walipomwendea Bwana hawakwenda pamoja mara moja hadi walipompa sababu za msingi. Sababu za nini? Za msingi, kwa nini akida alistahili kusikilizwa naye. Nitasoma kitabu cha Luka 7 mstari wa 4 mpaka wa 6, unasema, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye aliyetujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Haleluya. Tunasoma ukiangalia sehemu iliyopigwa mstari, Bwana alikubali tu kwenda nao ili kumponya mtumishi wa akida baada ya kuwasilisha sababu zao zenye nguvu. Wasilisha sababu zako zenye nguvu kwa Bwana. Hii inadhihirisha zaidi kanuni inayopatikana katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21, ambapo Mungu anawapa changamoto wana wa Israeli watoe sababu zenye nguvu. Hili ni jambo tunalotumia wakati wa kuwaombea wengine. Tunawasilisha maombi yetu kwa sababu zenye nguvu na zinazotoka mioyoni. Tunalirudisha neno la Mungu kwake kwa msingi wa hoja zetu, yaani ni kwa nini kile tunachoomba lazima kifanyike. Haleluya, kwa sababu kinaendana na neno lake. Kumbuka kile nabii alichosema katika kitabu cha Hosea 14 mstari wa 2, inasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo tutakavyotoa sadaka za midomo yetu, sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe. Kwa hiyo katika maombi unaenda na maneno ya kushawishi. Kamata hilo hapo. Katika maombi unaenda na maneno ya kushawishi. Haleluya. Neno la Mungu kuhusu hali unayoshughulika nayo. Kumbuka, kwenda kwa Mungu na neno lake, inabidi moyo wako uwe umejaa neno la Mungu ndani yako. La sivyo, unapoomba utapelekaje hoja zako ukiwa huna neno la Mungu? Basi tuendelee kujifunza. Wazee waliowarejelea hapo awali waliwasilisha sababu zao za msingi sawasawa, hoja zao zilikaa katika msingi wa upendo wa ukweli wa yule akida na matendo yake makuu ya fadhili. Akionyesha kwamba ukiwa na sababu zenye nguvu unaweza ukaleta ushawishi katika matendo ya kimungu. Andika hoja zako, wasilisha sababu zako Kwa umakini na kwa imani iliyo thabiti utashinda kila wakati. Haleluya! Leo tumejifunza somo zuri sana wiki hii yote. Peleka sababu zako, peleka hoja zako mbele za Bwana. Lile neno lililoko ndani yako lipeleke mbele za Bwana. Je, unaombea uponyaji? Je, unaombea ndugu zako ambao hawajamjua Yesu Kristo, ambao hawajamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wao? Peleka haja zako mbele za Mungu. Haleluya, usiogope. Haleluya, kwa sababu Mungu anakupenda na anataka ajibu maombi yako. Tutasoma hii sala pamoja, naomba unifuate badala yangu. Baba mpendwa, unataka watu wote waokolewe na kupata ujuzi wa kweli. Kwa hiyo ninawaombea wale ambao bado hawajampokea Yesu kama Bwana, kwamba leo watoto wako wanapohubiri neno lako ulimwenguni pote, na nuru ya Injili tukufu itang'aa bila kizuizi, ikifukuza giza na kuangazia wengi katika uhuru ulio wa kiutukufu wa wana wa Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya! Nitaishia hapo leo na